Unasikiliza Vijana na Burudani ndani ya Radio Kikao.
Wajua ukiwa campus ukishapachikana mimba pale, majukumu ni yako, huwezi toroka, manake mlianza wote kwa pamoja. Sasa after kumpachika mimba pale, akaanza akaikubali mwanzo. At the beginning of the point alikubali, akasema kwamba jamani, mimi nimempatia mtoto kike, ball ni yangu. Yes. After bana kumpatia mimba, sasa bana akaa bana mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Mambo yanakwenda fresh. Hata kijana bana alikuwa anataka bana kufanya abortion, lakini akakataa, akasema kwamba don't do it, this is my son, huyu mtoto ni wangu. After bana, baada ya miezi kama 6 hivi, 7, 8, hasa anakaribia bana kujifungua, yuko ready bana kupokea mtoto wake, angalau bana akaweze kuendelea na maisha. Bana, mtoto wa kike alipojifungua, believe me or not, bana aliweza kujifungua twins. Mtoto wa kike alileta watoto wawili at the same time, ladies and gentlemen. Yani alikuwa na twins, eh? Yo, do you understand? Mnaelewa kweli? A boy anadate na comrade campus, wote ni macomrade pale, bado niseme kwamba hawajajipata tu. By mistake mtoto wa kiume, not by mistake, mtoto wa kiume akampachika comrade ball. Ya bana, after kumpachika mimba, wakati wa kujifungua akajifungua watoto wawili. Sasa baada ya mtoto kike bana kujifungua twin, watoto wawili, e bana, comrade akaruka akasema kwamba jamani, hii si yangu. Alikataa kabisa, akasema kwamba these two kids are not mine. Mimi sijui huyu dema, kuna mali tulipata naye na mimi sijui, hakuna mambo mingi yani nini nini nini. Comrade, you understand?
Radio Kikao. Radio Kikao, sauti ya Afrika.
Mbona mtoto wa kiume bana, wakati huyu jamaa ama huyu comrade mwenzake aliweza bana kujifungua, yani tuseme kwamba mshadeti pale, mmechumbiana vizuri, mkaelewana, mkakubaliana ya kwamba jamani, wewe kuja hapa tufanye hiki kitendo, na ikafanyika. Bahati nzuri e bana, ukaweza kumpachika mimba na akajifungua. Kujifungua twins, unaruka. Mimi kwa akili zangu na kwa mawazo yangu bana, najua kwamba wakati mtu bana yuko pale, hasa sana boy child, ushaona, wakati bado pale bana uko pale kijana pale 20s, your early 20s, unafaa bana ujitafute, upige shughuli yako kama boy child pale.
Unasikiliza Vijana na Burudani ndani ya Radio Kikao ukiwa nami Simi ama the First Lady.
Kusema tu kweli, mnapeleka syllabus mbio, mnapeleka syllabus mbio. You know, as a boy child pale hivyo, boy child, me I think kwamba ukiwa campus pale ni wakati wako bana wa kuweza kujitafuta. It is the right time ya kwako wewe bana kuweza kujitafuta pale, e bana, kuona itakuwaje, kuona bana itakuwa utakuwa unapangaje. Lakini bana ukianza masuala ya dating pale, una date mtoto wa kike alafu unacheza ndani, unakosa kutumia apparatus, unakosa kubla ha zaklama. Eh? Hivyo hivyo tu kavu kavu, kwani iko nini? Hauvalii soksi, alafu bana unokisha mpachika mimba, alafu kisha unaanza kuruka. Sasa okay, mlikuwa mnafanya nini? Let me tell you, kama unajua hauna uwezo wa kuninio, e bana, hata masuala ya dating achana nayo campus. Lakini mko na mambo lakini, eh? Mko na mambo sana na pia tukiguzia hivyo pia, jamani, nadhani kwamba pia shule pia vyuo vikuu sometimes they need pia bana kuweka zile mambo ambayo ina motivate ama ina guide wanafunzi wakiwa vyuo vikuu. Wajua pia mimi nitalaumu sana shule because they have assumed that kwamba mtu bana akishafika campus ni mtu mkubwa. Sometimes hata kama we ni mtu mkubwa, you need some guidance. Unanielewa kweli eh? You need some guidance. Mambo kama haya ni mambo ambayo bana mtu bana anaweza kuavoid. Mtu bana anaweza kuavoid. Alafu unajua nini? Bana, ikikufika pia kwenye koo, jamani, tumia apparatus. Apparatus iko bana. Apparatus iko. Kwanza campus ziko for free, for free, for free and fair. Zitumie.